Ikiwa tuko mwanzoni kabisa mwa mwezi wa nne, mwezi wa mfungo huu kwa ndugu zetu Waislamu lakini pia Wakristo wakiwa wanamalizia mfungo wa Kwaresma, na niko hapa kukujuza kuhusiana na orodha ya wasanii ambao wametazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Machi 2022. Chat hizi bana ni sahihi na ni vizuri sana kupeana kwa sababu zina motivate wasanii, lakini pia hata mashabiki wanaona kwamba namna ambavyo wanawapambania wasanii wao basi matokeo huja chanya, na wasanii pia wanaongeza nguvu kwa wale ambao wametajwa, lakini pia kwa wale ambao hawajatajwa pia wanapata nguvu ya kupambania zaidi kuweza kufika juu zaidi. Bana, nikujuze wanamuziki Tanzania waliotazamwa zaidi Machi 2022, na hii hapa ni top 10 ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz na inafungwa na Aslay. Yes, pamoja na kukaa muda mrefu sana, lakini Aslay bado yupo kwenye chart za mwezi wa tatu za wasanii ambao wametazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Namba 1 inashikiliwa na Diamond Platnumz akiwa ametazamwa na zaidi ya watazamaji milioni 53. Namba 2 inashikiliwa na Harmonize akiwa na watazamaji zaidi ya milioni 17.2. Namba 3 inashikiliwa na Rayvanny akiwa ametazamwa na zaidi ya watazamaji milioni 16.2. Namba 4 inashikiliwa na Zuchu akiwa ametazamwa na watu zaidi ya milioni 13.1. Namba 5 inashikiliwa na Mbosso akiwa ametazamwa na zaidi ya watu milioni 9 na laki 6. Namba 6 inashikiliwa na Marioo akiwa ametazamwa na watu zaidi ya milioni 7.2. Namba 7 inashikiliwa na Ali Kiba akiwa ametazamwa na zaidi ya watu milioni 5 na laki 4, au sio? Na namba 8 inashikiliwa na Nandy akiwa ametazamwa na watu zaidi ya milioni 4 na laki 3. Namba 9 imeshikiliwa na Lava Lava ambaye ametazamwa na watu zaidi ya milioni 4 na laki 1. Na namba 10 inafungwa na Aslay ambaye ametazamwa na watu zaidi ya milioni 2 na laki 1. Yes, hii ni mujibu wa chat data ambao hutoa data mbalimbali za wasanii lakini pia taasisi kuhusiana na mtandao wa YouTube, lakini pia hata kwenye platform zingine za kudistribute music. Lakini pia nataka nikupe overall, yani YouTube channel za Tanzania zilizotazamwa zaidi kwa mwezi Machi 2022, yani overall kwa ujumla, yani namaanisha hapo. Namba 1, Diamond Platnumz yuko pale na views wake milioni 53. Namba 2 inashikiliwa na Wasafi Media ikiwa imetazamwa na zaidi ya watu milioni 30 na laki 4. Namba 3 imeshikiliwa na Millard Ayo akiwa imetazamwa na watu zaidi ya milioni 20.9. Namba 4 inashikiliwa na Harmonize akiwa imetazamwa na watu zaidi ya milioni 17.2. Namba 5 imeshikiliwa na Global TV Online ikiwa imetazamwa na watu zaidi ya milioni 16.7. Namba 6 imeshikiliwa na Rayvanny akiwa ametazamwa na watu zaidi ya milioni 16.2. Namba 7 ni Zuchu akiwa ametazamwa na watu zaidi ya milioni 17.1. Na namba 8 inashikiliwa na Azam TV ikiwa wakiwa wametazamwa na zaidi ya watu milioni 12.1. Namba 9 ni Mbosso akiwa ametazamwa na watu zaidi ya milioni 9.6. Na namba 10 ni Simulizi na Sauti SNS wakiwa wametazamwa na watu zaidi ya milioni 7 na laki 4. Lakini pia si haba, Rick Media pia tupo katika orodha ya media za Tanzania ambazo zimetazamwa zaidi kwa mwezi Machi 2022, na pamoja inashikiliwa na Wasafi Media ambao wao wametazamwa na watu zaidi ya milioni 30.4. Namba 2 ni Millard Ayo ambao wametazamwa na zaidi ya watu milioni 20.9, na namba 3 inashikiliwa na Global TV Online wakiwa wametazamwa na watu zaidi ya milioni 16.7. Namba 4 imeshikiliwa na Azam TV wakiwa wametazamwa na watu zaidi ya milioni 17.1, na namba 5 imeshikiliwa na Simulizi na Sauti ambao imetazamwa na watu zaidi ya milioni 7 na laki 4. Namba 6 ni Joti TV ikiwa na watu milioni 3.9. Namba 7 ni Active Media ikiwa na watu milioni 3.4, na namba 8 ni Rick Media, your favorite channel right now, ikiwa imetazamwa na watu zaidi ya milioni 3.4, na namba 9 ni HBTV wakiwa wametazamwa na watu zaidi ya milioni 2.5, na namba 10 ni Bingo Online TV wakiwa wametazamwa na watu zaidi ya milioni 2 na laki 1. Yes, hii ni Orodha kamili ambayo nimekuletea hapo kwa mujibu wa chat data ambao wamekuwa wakitoa data mbalimbali za YouTube channel, lakini pia platform zingine ambazo watu wana upload kazi zao. So Rick Media tuko pale namba 8 tukiwa tuna shine kabisa pale na watu zaidi ya milioni 3.4. Sisi kwa upande wetu tunashukuru sana kwa sababu ni kitu kikubwa, unajua kuingia katika top 10 ya YouTube channel ambazo zinatazamwa zaidi Tanzania, sehemu ambayo ina zaidi ya YouTube channel zaidi hata ya 100 huko, wewe upo namba 10, sio jambo haba, ni jambo zuri sana na tunashukuru sana. Sisi kama familia ya Rick Media tunaamini kabisa kwamba kuna mengi mazuri ambayo yanakuja, mengi ya kuvutia utayapata hapa hapa kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na wewe hapo mwenyewe ambaye umekuwa ukipoteza bando lako kuangalia stories mbalimbali. Yes, lakini pia nikusihi tu kwamba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uendelee kuwa mwanafamilia pendwa kabisa wa Rick Media. As I told you kwamba hizi data bana zinasaidia kwa namna moja ama nyingine. Yes, zinasaidia sana kwa media, lakini pia hata kwa wasanii zimekuwa zikiwakuza, na tumeona Diamond Platnumz akiwa mara nyingi au siku zote akiwa anashikilia kilele cha kuwa msanii namba moja katika watu ambao wanakimbiza zaidi YouTube, na hii bila shaka kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii namba moja ambaye anapata pesa nyingi zaidi kwenye upande mzima wa digital platform ya YouTube. Yes, halina ubishi kwa sababu ukiangalia kwa numbers ya watu ambao amewapata hapa milioni 50 si haba ukitazama hivyo. Yes, yani milioni 50 ni watu wengi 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 sana ambao Diamond Platnumz ambao amewavuna, lakini pia tunaamini kabisa hawa watu ambao amewavuna basi hata kwenye swala zima la mpunga limekuwa liko vizuri. Lakini pia Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye anapata views wengi sana na amekuwa akikimbiza sana kwenye upande mzima wa YouTube, lakini pia hata kwenye upande wa Harmonize amekuwa akikimbiza. Harmonize na Rayvanny wamekuwa wakivutana shati sana kwenye upande mzima wa YouTube, watu ambao wanakimbiza zaidi kwenye upande mzima wa YouTube. So hii ni kitu bomba zaidi, na support ya wasanii, support ya mashabiki ndio ambao inafanya mpaka mwisho siku wasanii waweze kuweka rekodi kama hizi mbalimbali. Yes, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Nikusihi tu kwamba endelea kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii uweze kutisha zaidi zaidi na zaidi. Yeah.